Wanasema kwa Biblia ya kwamba kulitabiriwa ya kwamba siku za mwisho kutakuwa shetani au nini, nguvu hizo za kishetani zitakuwa zinatumia nini, namba 666. Hiyo ndio itakuwa alama yao na nini. Biblia ndio hivyo wanasema, hivyo ndio tafsiri yake. Sisi hatufuati upande huo wa Biblia, lakini kitu ambacho kiko ni kwamba sisi tunaamini ya kwamba kutakuwa na mtu ambaye anaitwa Dajjal. Huyu Dajjal au Masihu Dajjal, kwa sababu Mayahudi hawakukubali ya kwamba Isa alikuja na alitumwa na Mwenyezi Mungu kama mtume. Wao walikuja wakamkataa. Sasa wao wanamsubiri mtu mwingine ambaye ndio atakuwa Masihi. Sasa kulingana na vile ilivyo, huyu ni kiumbe ambaye ameumbwa, ima yuko tayari au atakuwepo siku za mwisho, lakini siku za mwisho ni kwamba Masihu Dajjal atakuwepo. Huyu Masihu Dajjal ana alama kadhaa ambazo zimetajwa, wanasema atakuwa na uwezo kadhaa. Kwa mfano, akipita mahali mvua inamwagika hapo hapo, mimea inamea na anapatia watu chakula na nini. Sasa atakuwa na watu ambao watamfuata kwa sababu ya hizo nguvu ambazo atakuweko. Na atatokezea siku za Imam Mahdi pia vile vile, na Imam Mahdi ndio atakuja atamwangamiza kulingana na vile ilivyo sasa. Lakini kuhusiana na yeye maelezo yako mengi, hadithi ziko nyingi. Sasa yeye lakini ni mtu au ni nidhamu? Sasa kauli inasema, wenye kufasiri wanasema ya kwamba ni yote mawili, ya kwamba atakuwa ni mtu, wanasema ya kwamba hadithi zinasema atakuwa na jicho moja hapa katikati, hatakuwa na macho mawili. Na wengine na tafsiri nyingine wanasema hapana, kando sio hiyo tu peke yake, pamoja na kuwa ni mtu, lakini hizo nini zimetajwa kwenye hadithi ni alama zake, ni system, itakuwa ni system ambayo itakuwa inatawala dunia. Na saa hizi kulingana na vile ilivyo, ukichunguza hiyo system ndio inatawala dunia kwa sasa hivi. Na hata hayo mambo ya kusema 666 labda inaweza kuwa inaingia katika hizo alama zake, ya kwamba atakuwa anaendesha mambo. Kama wengine wanafasiri wanasema hiyo 666 ni ambaye barcode ambayo huwa tunanunua nayo, huwezi kununua kitu bila hiyo. Na hata wanajaribu saa hizi dunia kulingana na vile ilivyo, si unaona hata saa hizi hata huku Kenya tulikuwa tunasikia na wamejaribu sana. Kuna hii kadi wanasema ya kwamba wanatengeza kadi ambayo itakuwa ni ya watu, ya mambo yote, inabeba mambo yote. Ukipatiana hiyo namba mambo yako yote, kama ni kitambulisho ndio hiyo, passport iko hapo ndani, mambo ya sijui NSSF iko hapo ndani, mambo ya magonjwa sijui na nini zote ziko ndani. Alafu walikuwa wanasema watoto ambao wanazaliwa saa hizi ndio hiyo wanaita kadi, sijui wanaita maisha, wanaitaje? Ha? Imeendelea, mbeleni ilikuwa ni nini, kadi ya nini? Huduma card. Saa hizi wamekuja wakaibadilisha, wanasema inakuwa ni kadi ya nini? Ha? Kuna jina sijui wanaita maisha au nini kadi ka. Ha? Mnaijua hiyo kadi? Sasa hiyo kadi walikuwa wakisema mtoto anapozaliwa anazaliwa tayari amepigwa kwenye nini yake, atakuwa tena hana haja ya kutembea nayo, hiyo tayari iko kwenye mwili wake. Akitoa tu hiyo, sijui itafinyiliwa, itapigwa wapi, itakuwa vipi, hiyo namba kwenye mwili wako, ukinini tu tayari ikitoa, inatoa mambo yako, information yako yote, maisha yako yote, kila kitu, hesabu yako ya banki, M-Pesa yako, sijui nini, zote, kila kitu itakuwa iko hapo ndani. Sasa ndio wengine wanafasiri wanasema ndio hii inaenda, tunaelekea huko, kwa sababu kila kitu ukienda dukani kama unataka kununua kitu, kila kitu unakuta iko na hiyo barcode, iko na ni namba 6 sijui. Sasa ndio wanaiguzisha hivi, tayari inatoa maelezo ya kila kitu. Sasa kama ni hiyo, labda inaweza kuwa labda ndio hiyo, labda inakusudiwa au, lakini sisi tunasema kwa mfano ya kwamba nini, ile Dajjal ni system ambayo inatawala na ina sifa hizo. Na hayo majina, kwa mfano jicho moja ina maana. Hata ukiangalia saizi Neno ama alama ya jicho moja ina meaning yake katika ulimwengu huo. Kuna hii alama kadhaa ambazo ziko ndio wanazozitumia ama watakuwa wanazitumia, na ndio wanatawala dunia kwa njia nyuma ya pazia. Ulimwengu unaendeshwa na hizo kundi. Kwa hivyo Dajjal, neno Dajjal wengine wanafasiri wanasema Dajjal yani asili yake ni Dajjal, yani uongo. Kwa njia za uongo ndizo ambazo zitakuwa zinatawala, pamoja na kuwa ni mtu, lakini pia system itakuwa ni hiyo system ya kudanganya na nini, kitu kama hicho. Tufike hapo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma kun li waliyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala.